Kwa majina mi naitwa Mchuga, natokea Moshono. Nikuja hapa hivi yenyewe, nikuja yenyewe kumwaga baba yetu yenyewe. Maana yenyewe ni mtu ambaye ametufanyia yenyewe mambo makubwa sana. Yaani ni uhakika yenyewe, yani ni mtu ambaye naamini asingeondoka, dunia ingeendelea, yani hii Tanzania yani ingeendelea kuwa ni Tanzania ya ukweli yenyewe. Mimi nimetokea Chuga, maana nimekuja tu hapa yenyewe, nimetokea Moshono kuja kumwaga baba yetu, maana yani alikuwa sisi ni wasanii wadogo wenyewe ambao alikuwa anatusupport kwenye mambo kama haya yenyewe kutoka kwenye haya mauhakika yenyewe. Kwa hiyo yani yenyewe tunajisikia uchungu kinyama, maana ilikuwa ni kiongozi ambaye ana vishawishi. Yaani alikuwa anakushawishi kabisa yenyewe hata kama uko kwenye chama chake, ulikuwa lazima uje kwa sababu ana ushawishi yenyewe. Yaani hamna kiongozi mwingine ambaye anaweza kuvaa kiatu chake. Yaani yeye pamoja na babu yetu Nyerere, yaani hao wawili ndo walikuwa wanaenda sambamba wenyewe. Kwa hiyo yenyewe ni uhakika, yani tumekuja kumuaga yenyewe. Yaani na hapa naweka kambi, yaani mpaka hii msiba yenyewe iishe.
Kile ambacho utasahau kutoka kwake.
Naam.
Kitu ambacho hautasahau kutoka kwake.
Ise yani yenyewe. Yaani kwa sababu yenyewe mimi ni Mmasai yenyewe. Nakubali kwa sababu yenyewe ni mtu ambaye alikuwa yani kwenye mambo ya mifugo yenyewe alikuwa anatusupport yenyewe, yani kwenye hiyo mambo ya mifugo. Kwa hiyo yani mimi ninachowashauri watu, yani kwamba lazima tuishi kwenye yani maisha yake yenyewe aliyokuwa anatuelekeza yenyewe, maana ilikuwa ni uhakika yenyewe. Hata urais yenyewe alivyogombeaga, yani mimi mwenyewe nilitia kidole changu yenyewe ili achukue urais, maana anajua angetupeleka mbali kinyama yenyewe.
Kwa majina naitwa Fadhil aka Kamsuli, hiyo nickname yangu. Kwa Mr. Lowassa ni mtu ambaye kwamba ni mfano wa kuigwa, kwa sababu kwanza ni ana uthubutu, na tukisema kumuongelea sana si hatuwezi kumaliza, kwa sababu unaweza ukajaza diary, ukajaza daftari, unaweza ukajaza maneno ambayo kwamba ni mengi sana. Amefanya vitu vingi vikubwa na bado tunazidi kumkumbuka. Tunatamani tuishi kama yeye alivyoishi, tunatamani pia tuishi mienendo yake hivyo.
Kile ambacho utasahau kutoka kwa Lowassa.
Kitu ambacho sitaki sahau kutoka kwa Lowassa zaidi ni elimu. Sintasahau kuhusu elimu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni msisitizaji wa elimu. Hamna maisha pasina kuwa na elimu. Elimu ndo mpango wote, na elimu ndo kinachofanya watu mpaka tumekuwa hivi, tunakuwa wasanii ni kwa sababu ya elimu. Na elimu ndo itabaki kuwa msimamo na muonekano wa watu na dunia kiujumla. Asante sana.
Kwa nini umechora hiyo picha?
Hii picha nimechora mwenyewe, ni graphic ya mkono wangu. Hiyo ni free hand isiyokuwa na mlolongo wote wa kompyuta au kusema vipi. Na ni picha pia ambayo mimi niliiona tu nikaamua kuifanya na niliipenda pia. Hivyo.
Shukrani sana.
Asante pia na wewe.